Tuzungumze michezo, mwanamichezo langu jina ni Latifa Anafi, nyuma ya kamera hapo ni Luke da Pablo. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa GSM Water. Wewe ambaye hivi sasa unahisi kiu, nenda pale dukani na umwambie kupatie GSM Water ya baridi ama ya moto kulingana na wewe ambavyo unahitaji. Lakini pia Jibusi Energy Drink kwa ajili ya kupa mwili nguvu za kutosha. Kwa wewe ambao unahitaji kubeti, chimbo ni moja tu, kubeti na Betika kwa buku unaondoka na maokoto ya kutosha. Niko hapa na mwalimu Yanga, hajaonekana bwana jana baada ya mchezo ule dhidi ya Tabora. Mwalimu, uko vizuri?
Niko salama tu, niambie.
Jana sijakuona, nikasema nikutafute ndugu yangu.
Jana haukuniona, labda uko una macho.
Sijakuona baada ya mchezo pale.
Baada ya mechi. Sasa baada ya mechi ni lazima utafakari, unaangalia mechi overall, unaangalia mashabiki. Kitu ambacho nilichokipenda jana, nilikuwa nafanya research, utafiti. Baada ya game, kama matokeo yanatokea design kama hivi, mashabiki wana react vipi? Nimekuta mashabiki wa Yanga baada ya mechi wanapongeza. Au kuona?
Yaani kukubaliana.
Yaani wanakubaliana na hali ambayo imetokea.
Kia anasema kajileta.
Sasa siasa kwa kunywa supu. Mimi kwa nasema kuwa mimi nilikuwa naangalia hiyo hali ya mashabiki wa Yanga. Hakuna shabiki yoyote wa Yanga baada ya game ametoka kwenda kumlaumu mchezaji. Hakuna mshabiki yoyote wa Yanga baada ya game ameenda kumlalamikia kiongozi wa Yanga. Baada ya game mashabiki wa Yanga wanapongezana pamoja na wachezaji. Hiyo imenikumbusha kuwa Yanga tuna mashabiki bora barani Afrika kuliko klabu yoyote. Klabu hiyo utaipata tu Uingereza. Na kwa utafiti ambao umefanyika duniani, mashabiki ambao wanaitetea timu yako, wanaipenda timu yake ni mashabiki wa Manchester United. Utafiti umefanyika mwaka 1996. Mashabiki wengine ambao wameonyesha ukomavu ni mashabiki wa Yanga. Kwa hili mashabiki wa Yanga wana kila sababu kutembea kifua mbele. Mwingine ungesikia angeuita mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, katuuji muongo kweli?
Kina nani hao?
Ungesikia mashabiki wa Masimba, viongozi wa Simba wangesema kama la sio amefanya nini, lakini mashabiki wa Yanga wanapongeza, wanakubali. Huo ni ukomavu wa hali ya juu katika mpira wa nchi yetu. Sio, unanielewa? Ndio hiyo mimi ambaye nilikuwa nafanya utafiti, kwa sababu sisi wengine hatuzungumzi bila kuwa una utafiti.
Yaani nyie sio kama wale mnatafuta kumtupia lawama.
Sio mimi sio kama wale au kama wachambuzi wenu. Sio. Sisi tunajua maana football. Manchester City amefungwa mechi tatu mfululizo, uongo kweli? Sio bingwa. Real Madrid amefungwa mechi tatu, uongo sio kweli? Sio mabingwa. Kuna timu ambayo inazidi duniani zaidi ya Real Madrid. Lakini mashabiki wanatoka wanapongezana. Huo ndio ukubwa wa Yanga. Ningeshangaa shabiki wa Yanga anakuja kumlalamikia mchezaji au kiongozi. Ningeshangaa, ningesikitika. Sasa hiyo ndio faida ya Yanga. Lakini tukubaliane, kama tumeandaa safari ya gari ya kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma, ukaona hilo gari baada ya kwenda Dodoma ukakuta na Ngulukulu kule Lindi, trafiki kisimamisha, trafiki anakuuliza hilo gari mnaenda wapi? Wewe unasema hilo gari tunaenda wapi? Dodoma. Anakuambia huko sio Dodoma, huko unaenda Lindi. Kwa unarudi nini na safari? Si unanielewa? Leo nataka kusema nini? Leo mimi ni sehemu ya moyo, ni sehemu ya damu ya taifa katika nchi, katika moyo wa taifa mimi naongeza damu. Mimi ni kama trafiki. Gari letu sasa hivi tunaona wachambuzi wetu hawako sahihi. Mimi ni trafiki, naligeuza hilo gari twende Dodoma.
Mwana Simba nakukimbia.
Ananikimbia sana, najua mimi ndo bosi hapa. Si unanielewa? Kwa mfano, mchambuzi anakaa anasema mchezaji fulani anatakiwa akate mshahara miezi mitatu. Haujamsikia huyo mtu?
Sijamsikia.
Katoto kinaitwa Hans Rafael cha Clown. Leo anasema, anaambia dunia mchezaji fulani akatwe mshahara miezi mitatu. Juzi kuna mchambuzi ambaye yeye ndio CEO, yeye ndio wakala, yeye ndio mchambuzi, yeye ndio manager, yeye ipo unakamata nizamu, yeye muuza duka. Haliposti vitu vya hovyo.
Unanielewa? Katika nchi hii jana nimekaa na maprofesa 54 wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Maprofesa 54 na research wamekuja nao hii hapa. 54 nimekaa nao. Nikakaa nauliza swali nikaambia, duniani kila sehemu ni taaluma. Waandishi ni taaluma, uongo kweli? Mwalimu ni taaluma, uongo kweli? Tuambie, mimi nikaambia kulingana na sera zetu za nchi hii. Leo hii mtu akivimbilwa anaenda kwa mchambuzi kwenye chombo cha redio. Leo hii mtu akijua maneno mawili ya Kiingereza na kwa mchambuzi kwenye redio. Nataka nikuulize mdogo wangu Latifa, sifa za mchambuzi ni zipi? Unazijua sifa za mchambuzi wa michezo?
Mchambuzi wa nini huyo?
Niambie. Kama Rafa tuambie, yani serikali inatakiwa tu waje na tuambie sifa za mchambuzi ili uwe mchambuzi uwe na nini? Kuna vigezo vya mchambuzi?
Nadhani watakuwa wamekusikia.
Nataka kuuliza hiyo, kuna vigezo vya kwa mchambuzi katika nchi?
Itakuwepo, havikosekani.
Shehe, brother, kasome sera ya michezo. Hakuna kigezo kwa mchambuzi katika nchi hii. Hajaweka elimu, hajaweka elimu, kiwango cha elimu, si unaelewa? Hajaweka kigezo chochote. Ileo tu mtu na redio yake kavimbilwa, kamaona mtu mtaani, anaenda studio anakuwa mchambuzi. Mchambuzi anakuwa ni sehemu ya kuleta taharuki katika jamii yetu. Mchambuzi anakuwa ni sehemu ya kuhatarisha amani ya nchi yetu. Kwa kama serikali wakiweka bylaws, sheria ndogo ndogo kwa sifa za mchambuzi awe hivi. Sikiza mdogo wangu, nataka niwaambie kisa kitu kimoja. Ndio Tifa nayo anatakiwa uelewe. Wewe umesema Yanga imeshuka. Wewe tuambie utafiti gani ambao umesema Yanga imeshuka?
Kwa namna ambavyo Yanga iliperform msimu uliopita na
Msimu uliopita Yanga ilikuwa na ngao ya jamii Latifa. Si unanielewa? Msimu uliopita Yanga ilikuwa na ngao ya jamii. Msimu uliopita Yanga ilifungwa na Simba kwenye ngao ya jamii. Yanga msimu huu imempiga Simba kwenye ngao ya jamii. Yanga msimu huu imempiga Azam bao 4 fainali ya ngao ya jamii. Yanga ina ngao ya jamii. Msimu uliopita Yanga ilikuwa na Toyota Cup. Yanga msimu huu ina Toyota Cup. Unaelewa? Msimu uliopita Yanga kwenye CAF Champions League amefunga goli 10. Msimu huu amefunga goli 17. Msimu uliopita Yanga katika mechi zote alizocheza hakuna timu yoyote ambayo imemiliki mpira zaidi ya Yanga. Kwa Yanga msimu huu ndio imetawala mpira kuliko klabu yoyote duniani. Imeshuka kivipi? Yaani imeshuka sababu ina ngao ya jamii. Imeshuka sababu ina Toyota Cup. Imeshuka sababu imefunga goli 17 kuliko timu zote kabingwa barani Afrika.
kwa sababu
Imeshuka kwa sababu ipo katika hatua ya makundi kabingwa barani Afrika. Imeshuka kwa sababu imemfunga Simba mara 4 mfululizo. Imeshukaje? Yaani timu ambayo ipo na CAF Champions League na timu ambayo ipo na shirikisho ipi imeshuka?
kupoteza michezo miwili
Haujajibu swali mdogo wangu. Msimu uliopita nimepoteza michezo miwili. Nimepoteza na Azam na EF. Nani alikuwa bingwa?
Yanga, lakini imekuwa mfululizo
Haujajibu swali. Msimu uliopita nimepoteza michezo miwili Latifa. Msimu huu nimepoteza michezo miwili. Msimu uliopita Yanga amepoteza michezo miwili, nani alikuwa bingwa?
Yanga.
Na msimu amepoteza michezo mingapi? Waambie wananchi wa relax. Waambie wananchi wakae kimya wa relax. Wasipanic kwa sababu Yanga msimu uliopita amepoteza mechi mbili amekuwa bingwa. Haiwezekani timu kama Simba haina CEO afu kawe bingwa. Haiwezekani timu ya shirikisho ikawe bingwa. Haiwezekani timu imepiga mara 4 mfululizo kawa bingwa. Hakuna ushahidi wa kisayansi kokote.
Sasa hivi wanaongoza msimamo
Haujajibu swali, ana pointi ngapi?
24, 25, 24.
25. Yanga ngapi? Kawaambie Watanzania timu yetu tawi yetu ni Simba Sports Club. Msimu uliopita amechangia pointi 6. Pointi 6 na magoli 7. Msimu huu ametuchangia ngao jamii, amechangia pointi 3 ligi kuu, watu tutachangia pointi 9. Yaani 6 ligi kuu, 3 kuna 3 katika ngao ya jamii. Nimempiga mara 4 mfululizo. Mdogo wangu Latifa, relax. Relax. Haiwezekani. Wewe si mama. Tutoe mfano ni mama. Sawa? Una watoto wako. Unaelewa? Halafu kuna mtoto wa jirani. Wewe mama Haumjali mwanao. Mwanao anatembea huku nyuma nje, hadi chakula kizuri, unamjali mtoto wa jirani, utakuwa mama bora?
Haiwezekani.
Utakuwa mama bora?
Haiwezekani.
Hiyo tafsiri yake ni nini? Yaani wao wangetakiwa washangilie kunywa supu kwa kuifunga Yanga, sio kwa kutegemea jirani.
So wanasema ukikosa nyama hata mchicha
Ndio maana nikwambia hizo haiwezekani kama wewe mama, yaani wewe mama au baba, yaani kwa mfano nimekutolea mfano huo. Yaani mfano rahisi, yaani mtoto wako wa kumzaa anatembea uchi, hali chakula, asomi shule, mtoto wa jirani unampa madaftari, unampa nauli, unamsomesha, alafu wewe mama unafurahia mtoto wa jirani kuliko mwanao. Sio, unanielewa? Yaani hao wa Simba wanatakiwa wafurahia wao kwa kuifunga Yanga. Yanga ameweka mabango, uongo kweli?
Kweli.
Kwa sababu gani?
Kumfunga mtani.
Yanga amekunywa supu kwa sababu gani?
Kumfunga mtani.
Yanga walienda kurudia mechi yao baada ya kumfunga nani?
Mtani.
Wao wameenda kurudia mechi ya Yanga kwa kufungwa na nani?
Tabora.
Hapa. Leo wamekunywa supu makumbusho hapa. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani?
Yanga ya Tabora.
Yaani Yanga na Tabora wao mashabiki wa Simba wanakunywa supu. Kuna shida.
Si ndio utani wa jadi?
Sio utani, nimekutolea mfano huo, sio utani. Mtani ni hivi, Latifa, utani ni wewe fanya mambo yako kwa kumtambia mtani, kwa kumfanyia, kwa kumfunga. Hautegemei furaha ya jirani iwe furaha yako wewe. Haitegemei jirani apike pilau, wewe umepika ugali na dagaa, ukasema harufu ya jirani ni bora zaidi kuliko dagaa. Ugali na dagaa ndo wako. Usitegemee cha jirani. Na wamesemaje, mtegemea cha nduguye?
Cha kwako. Kufa maskini.
Kwa maana yake Simba atakufa maskini. Sikiliza mdogo wangu. Kuna hoja za kitoto ambazo zinakuja, ambazo na wachambuzi na mimi naendelea kusema. Wanazungumza Prince Dube, wanazungumza Jean Baleke, JB, uongo kweli? Latifa, wewe ni mwandishi msomi na ukasaidia jamii. Unamfahamu Abraham Lincoln? Ushasoma kuna civics. Rais wa 16 wa Marekani. Aliongoza Marekani 1861 mpaka 1865. Pale Marekani ashagombania ujumbe wa nyumba kumi akakosa. Uspika akakosa. Ugavana akakosa. Lakini akaenda kugombania urais wa Marekani mwaka 1861, anaenda kuwa rais wa Marekani. Akapata. Kuwa ameumbwa Abraham Lincoln kwenye mambo makubwa. Hakuumbwa kwenye mambo madogo. Nakupa mfano mzuri. George Weah mwaka 1995, George Weah anakuwa mchezaji bora duniani baada ya kusaidia AC Milan kuwa bingwa wa UEFA Champions League kwa kufunga goli 19. George Weah hakuwa mchezaji bora duniani kwa sababu tu alifunga national team ya Liberia au alifunga katika ligi kuu ya AC Milan, ya ligi kuu ya Italia, kwa sababu alifunga katika mashindano makubwa. Unanielewa? Mbwana Samatta anaondoka katika Simba Sports Club. Katika Simba Sports Club. Unanielewa? Anaondoka pale Mbwana Samatta hajacheza ligi kuu Tanzania bara. Uongo kweli? Mechi ya Yanga ya TP Mazembe Mbwana Samatta anaondoka leo chani. Uongo kweli? Uongo kweli?
Kweli.
Kwa maana yake Mbwana Samatta anaondoka waliokuwa mashindano makubwa. Ninavyozungumza Prince Dube amefunga kwenye CAF Champions League mashindano madogo makubwa. Kafunga katika mashindano ya Afrika ni madogo makubwa. Sasa ukisema Abraham Lincoln na Dube hazi sawa, tunakosea kwa sababu ameumbwa katika mambo makubwa. Jean Baleke anafunga timu kubwa ya Augsburg ya Ujerumani. Augsburg juzi ampiga Dortmund goli 2-1. Uongo kweli? Kwa tukisema Jean Baleke imeumbwa kwa mambo makubwa tunakosea.
Haukosei.
Mdogo wangu Latifa, Yanga kwa ni kibakuli ya kuunguza. Yanga ndio timu tishio kwa sababu Yanga amezifunga hizo timu zote. Azam unaona wewe, Azam katika fainali kapigwa bao 4. Hao Simba ambao wanajidai katika mechi 9 kati ya GSM na Modoi. GSM kampiga mechi 7 Mo. Kampiga 7, yeye kashinda mechi. Ujio wa Mo amekuja katika klabu ya Simba msimu huu, Mo kapigwa mechi 2 mfululizo.
Futa jasho mwalimu kwanza. Futa jasho.
Nipe leso.
Futa jasho. Nikupe leso, angalia leso. Futa jasho mwalimu. Wana Simba mnaelewa?
Wataelewa sasa. Wewe umekuja kwa mwalimu? Wewe umekuja kwa mtu ambaye kazi yangu ni kufanya utafiti.
Uliokamilika.
Nyie mnaenda kwa hoji watu ambao hawana utafiti. Na nikuulize swali jepesi mdogo wangu.
Kwa kila kawaida, ni nani ambaye ameanzisha soup day?
Yanga.
Hapa makumbusho amekunywa supu, kwa maana yake watembea idea zetu. Ni nani ambaye anaangalia marudio ya game? Ndio maana akasema Ahmed Ally bado hajakuwa. Hajakuwa bado kwa sababu anatembea zile njia za Ally Kamwe. Kuwa anajifunza kwa Yanga anaenda
Kutega.
kutenda ndio. Leo mjakuwepo pale station. Hamjarudia mechi. Ni nani anaanzisha hiyo idea?
Yanga.
Na mimi nataka nikwambie kwa Yanga hii ambayo ya moto chini ya CEO and Mtime. Simba ona CEO mdogo wangu, si kama unajua wewe. Nani? Nakupa milioni 1 sasa hivi. Milioni 1 sasa hivi nakupa, niambie CEO nani? Sasa hivi nakupa.
Mwana Simba njoo.
Haje hapa niambie CEO wa Simba.
Mwana Simba njoo.
Milioni 1 sasa hivi nakupa.
Shusha. Kata kiu. Mwana Simba njoo. Nani mwana Simba hapo?
Haje.
Njoo mwana Simba.
Hatuambie CEO wa Simba ni nani, ameonekana wapi? Haje.
Mwana Simba njoo basi.
Sikia mdogo wangu, sikiza mdogo wangu. Wewe ni mwandishi mkubwa. Usikubali kufanya habari zako bila utafiti. Ukimuonesha CEO wa Simba akitoka mbele, Latifa, unachukua milioni 1.